Kwa majina naitwa Michael Katundu.
Teknolojia ambayo ina ubora wa hali ya juu. Nataka niwaaminishe wachimbaji wote wadogo, wakati pamoja na wakubwa, vifaa hivi havijaletwa kwa ajili ya wachimbaji wakubwa peke yao, ni kwa ajili ya wachimbaji yoyote.
Mimi ni mtaalamu wa tiba za asili au tiba lishe ambazo tunatumia matunda, mizizi, magome, majani kuweza kukarabati mwili mbalimbali wa binadamu.
Wakiongozwa na Rais wa FEMATA, wanatakiwa waamini kwamba vifaa ni kwa mtu yoyote, anatakiwa awe nacho kwa ajili ya kurahisisha kazi yake.
Tuko kwa sasa hivi ofisi yetu inapatikana mkoa wa Kagera Bukoba, ila kwa sasa hivi tuko hapa Mwanza kwenye maonesho ya madini kwa ajili ya kuja kutoa huduma, kujitangaza pamoja na kuelimisha.
Mashine ni kitu ambacho kinarahisisha kazi. Ili uweze kupata output kubwa, lazima tuachane na zile nyenzo za zamani za mikono, tuhamie kwenye mashine. Ndio maana Kaeser Compressors kutoka Ujerumani ikaweza kufikisha vifaa hivi. Tuna ofisi yetu iko Dar es Salaam ambayo ni makao makuu kwa Tanzania, lakini tunafanya kazi mikoa yote ya Tanzania, tunafika mikoa yote, na tunapoendelea tunatarajia kuwa na ofisi kanda ya Ziwa, kwa sababu ni sehemu ambayo kuna wachimbaji wengi.
Nitapenda nizungumze kwa uchache dawa tulizonazo hapa. Kuna dawa za vidonda vya tumbo. Kuna watu wengi sasa hivi wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Unakuta tumbo linauma, unakuta tumbo linajaa gesi, unakuta tumbo linanguruma. Ipo dawa inayoitwa Huruma kwa ajili ya kutibu vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kwa wakazi wa Mwanza ambao hawajafika kwenye maonyesho haya, waje kwenye ofisi yetu, kwenye banda letu la Katundu Herbal Clinic, waweze kujipatia dawa ya vidonda vya tumbo ambayo inatibu kabisa vidonda vya tumbo mpaka kukaa vizuri.
Mashine zetu hizi pale tuliulizwa, tunakopesha. Sasa hivi tuna utaratibu wa kuendelea kufanya kazi na baadhi ya mabenki kwa ajili ya kuwafikia. Mashine zetu zinapatikana kwa FEMATA wote, nadhani wameshaona.
Lakini pia kuna watoto unakuta wanakojoa kitandani, zipo dawa zinazotibu matatizo ya watoto wanaokojoa kitandani.
Nashukuru sana. Okay, tunaelekea, twende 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 twende.
Pia tunazo dawa za kutibu matatizo ya meno, dawa za matatizo ya ngozi, tunazo pia dawa za kutibu matatizo ya kisukari.
Tuje. Twende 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 twende. Jamani, wengine tutapita.
Kisukari limekuwa tatizo la kitaifa, kila mtu unakuta anasumbuliwa kisukari, na hiyo changamoto inatokana na mifumo yetu ya vyakula tunavyokula.
Mheshimiwa Naibu Waziri na Mkuu wa Mkoa, hapa tuko Apollo ambao ni wauzaji wa mitambo na wakopeshaji vifaa katika wachimbaji wetu wadogo.
Ukifika kwenye banda letu utapewa elimu nzuri sana kuhusu ugonjwa wa kisukari, utapewa maelekezo jinsi ya
Karibu Apollo, tuongee na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Shikamoni, karibuni wote, mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe sio mgeni na sisi, sio mzee wako, karibuni wote Tanzania.
kutumia dawa yetu ya kisukari mpaka kufika hatua ya kupona. Lakini pia nitapenda nizungumzie dawa ya kutibu tatizo la UTI.
Hapa ni Apollo.
UTI pia limekuwa pia tatizo kubwa sana, si watoto si watu wazima, naweza kuzungumzia rika zote.
Apollo sisi ni wauzaji wa mitambo ya uchimbaji pamoja na ujenzi mbalimbali. Pia Apollo ni kampuni ambayo inajihusisha na vifaa vya spare parts na mikopo mbalimbali ya wachimbaji wetu.
Tatizo hilo limekuwa linasumbua. Pia tumefanya utafiti wa tatizo hilo la UTI, tumepata dawa mpaka kuweza kumpa mtu muhusika mwenye tatizo hilo mpaka kuweza kupona hiyo changamoto moja kwa moja.
Sisi Apollo tunatoa huduma ya hivi vifaa kupitia njia mbalimbali. Kuna njia za keshi, kuna njia za mikopo na kuna njia za benki. Sababu hapa tuko na wachimbaji wadogo sana sana tunaamini njia za mikopo na karibuni sana.
Dawa ambayo niko nayo inaitwa Imara, umeona, ambayo inatibu matatizo
Asanteni sana.
Twende.
ya udhaifu wa nguvu za kiume kwa kina baba. Kwa hiyo unapokuja hapa tunakupa hiyo dawa mpaka unafika hatua unapona, unakaa vizuri kama ulivyokuwa zamani.
Mheshimiwa Waziri, karibu kwenye banda la TIS.
Kuna pia vijana unakuta wamefanya ile michezo ya kuchua masturbation, imewaathiri.
Hawa wao wanaongeza thamani kwenye vat leaching, yaani wanatengeneza CIP ambayo zile vat leaching ambazo tulikuwa tukizitengeneza zamani ambazo zimepitwa na wakati, wao wana add value.
Ile mifumo yetu ya ulaji wa vyakula inaenda kuathiri mfumo wa uzazi wa mwanaume. Kwa hiyo pia ipo dawa hiyo ambayo inatibu tatizo hilo na unapona kabisa, unakaa vizuri, pia haina madhara yoyote yale.
Karibu mtaalamu. Asante.
Dawa hiyo inatibu tu akina baba au na akina mama pia?
Kwa jina naitwa Engineer Josia Kamogo, ni mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Tanzania Integrated Engineering Solution.
Hiyo inatibu wakina baba tu, lakini kwa upande wa wakina mama ipo dawa inayoitwa Uwezo, kwa sababu kuna changamoto kubwa imetokea. Unakuta mwanamke anakosa hamu ya tendo la ndoa, ana matatizo ya PID, mirija imeziba, au ni siku zake vizuri.
Karibuni Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. TAIS au Tanzania Integrated Engineering Solution kampuni ya Kitanzania, kampuni iliyoanzishwa na Watanzania kwa lengo la kutoa huduma za uhandisi katika nyanja mbalimbali za uhandisi.
Tunayo dawa hiyo itakayoenda kutibu tatizo la hormone imbalance mpaka kumpelekea mwanamke na mwenyewe anakuwa na hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanamke hawi na nguvu, anakuwa na hamu kuweza kushiriki tendo na mwenyewe aweze kufurahia.
Lakini katika maonyesho haya ajenda yetu ni kuleta kwa ajili ya kuboresha teknolojia
Sisi huduma zetu tunafanya pia kwa njia
Taja taasisi yako.
zilizokuwepo za uchenjuaji ambazo tija na ufanisi wake ulikuwa ni kidogo.
taasisi yetu inaitwa Katundu Herbal Clinic, inapatikana mkoa wa Kagera Bukoba, na huduma zetu tunatuma mikoa yote ya Tanzania kwa uaminifu mkubwa.
Sisi tunatengeneza vifaa hivi hapa hapa Tanzania.
Nipende kuhamasisha kwa sababu tiba asili ni tiba asili ya Mwafrika na ni tiba ambayo inafahamika kwa muda mrefu, wametumia mababu zetu enzi na enzi.
Matokeo ya mwanzo ya majaribio yanaonyesha kwamba teknolojia hii ina ufanisi wa hali ya juu. Lengo kutaka mchimbaji mdogo mmoja abadilike au mchimbaji wa kati kwa sababu tunamuongezea ufanisi katika shughuli zake.
Kwa hiyo naweza kuambia Watanzania turudi nyumbani, naweza kusema kwamba turejee Edeni, kwa sababu miche, matunda na mboga ni dawa, na dawa zetu ziko katika mfumo huo.
Karibu sana. Shukuru. Yeye angependa kujua hamna bei ya Kitanzania, ni bei affordable, si ndio?
Kwa hiyo utakapopata dawa zetu zimeandaliwa kwa ubora wa hali ya juu na tumeziandaa vizuri, hazina madhara yoyote, ziko kwenye vipimo, ziko mpaka dozi za watoto, ziko mpaka dozi za wajawazito, tuko na virutubisho.
Kwa bei nafuu au kwa bei rahisi, ndio maana yake, ndio maana wamesema bei ya Kitanzania. Kwa hiyo nataka ni vifaa vinavyotengenezwa Tanzania kwa bei nafuu ambayo Watanzania wanaweza wakaimudu. Hiyo ni moja, lakini pia useme mitambo hii ni ya kuchenjua madini gani?
Kwa hiyo watu watumie vitu vyetu vya asili kwa ajili ya kulinda miili yao na kutengeneza afya zao ziweze kukaa imara zaidi.
Ili tujue kwamba wewe umetumia madini gani, tunapata elimu.